Ndugu zangu wapendwa watazamaji, natumaini wazima kabisa wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si mwingine ni yule yule Sharifu Ramadhani, bingwa wa maradhi sugu, maradhi yaliyoshindikana kwa waganga wa kienyeji. Sasa kutana na Sharifu Ramadhani ili aweze kuyatibu maradhi hayo. Lakini pia hapa tuna mzigo wa pete, ambao huu mzigo wa pete umefanyiwa kisomo na kwa ajili ya mvuto pamoja na kinga. Pete hii inanyonya sumu ya maradhi ya aina yoyote yale. Lakini pia pete hii inakulinda na shari ya mwanadamu ama na shari ya kishetani ama shari mbalimbali. Na pia kuna huu hapa mzigo mwingine ambao ni ya blue bahari, pia nao ni vile vile ni mzigo ambao umetengenezwa kwa imara zaidi kwa kutumia karama za Sharifu Ramadhani kutokana na Mwenyezi Mungu kumpa zawadi hii. Pete hizi zinasaidia watu wengi sana ambao wanahitaji pete hizi kutoka kwa Sharifu Ramadhani. Wewe ndugu yangu bado hujachelewa, basi wahi mapema ili ukutane na Sharifu Ramadhani aweze kupa pete ambayo ni ya mvuto, sio pete ambayo inakwenda kukuchukulia pesa au ya chuma ulete. Pete ambayo ni ya mvuto, kama ni mfanya biashara, kazi na kadhalika, basi pete hii inakurahisishia sana kukubalika katika jamii, kwa sababu biashara haiwezi kutembea bila kukubalika na jamii. Kazi hauwezi kufanikiwa bila kukubalika na jamii. Kwa hiyo hii inakuunganisha na jamii na kukubalika na jamii, watu kukupenda na kuweza, kama ni biashara yako, kufanya biashara kikamilifu zaidi, tena kwa uimara zaidi. Lakini pia achia mbali ya pete, pia kuna masuala ya saa, japokuwa sijaziweka hapa, lakini kuna saa, pia kuna cheni, lakini pia kuna rozali kwa Wakristo, lakini pia kuna tasbihi kwa Waislamu. Hizi zinafanyiwa kisomo ama maombi na zinakuwa na nguvu na kinga pia. Lakini achia mbali pia na hayo, anatibu sukari. Anatibu sukari kwa kutumia dawa ya kienyeji pamoja na dawa ya hospitalini kwa kufanyia kisomo. Ukitumia hizo anakupa wiki, nenda kapime sukari, unaiona iko nomo na haitorudi tena. Huyo ndo mtaalamu wa ruhani ama Sharifu Ramadhani. Karibu sana. Lakini pia anatibu na maradhi mbalimbali ambayo yanahusisha na kutengenezwa kwa giza. Anatibu pia masuala ya uzazi kwa wanamama waliofungwa, lakini pia enia kwa wanababa ama nguvu za kiume kwa kina baba. Mimi ni hayo tu, karibu ndugu yangu.